Hali gani tena mpenzi wa BVP, ambao leo kila siku tunakuletea matukio mbalimbali kutoka hapa Mwanza na sehemu zinginezo. Lakini leo BVP imeweza kufika maeneo ya Nyanguge Hongokwe, ambapo imetokea tukio la kutisha sana la kusikitisha ambalo ni la Joyce ambaye ameweza kufanyiwa kitendo cha ukatili na kuchinjwa na watu wasiojulikana. Hivyo basi tumeweza kufika hapa maeneo haya na unaweza kuona hapa ni wa ndugu jirani wameweza kufika maeneo haya kwa ajili ya kuweza tu kushuhudia tukio hili ambalo limeweza kutokea hapa maeneo ya Nyanguge leo, nadhani kwa usiku wa kuamkia leo asubuhi, ambao Bi Joyce ameweza kuchinjwa kikatili zaidi na kupelekea kupoteza uhai. Hivyo tutakuwa na ndugu na jamaa hapa, tutaweza kuwachukua maelezo kuhusiana na tukio walivyolipokea la kuhusiana na kifo cha Joyce. Habari yako dada?
Nzuri.
Pole. Pole kwa maumivu na habari ya msiba iliyokukuta ndugu na jamaa yako. Huyu marehemu alikuwa ni nani yako?
Shangazi.
Alikuwa shangazi yako. Aisee, imekuwaje kuwaje mpaka umepata taarifa yeye kuwa ameweza kuchinjwa ndugu yako?
Mimi sijui, nimepigiwa tu simu kwamba kachinjwa.
Kachinjwa. Aisee, mara ya mwisho kuwa naye shangazi yako ilikuwa ni lini?
Nilikuwa na siku nyingi sipo, sijaona naye siku nyingi.
Na wewe sio mkazi wa hapa Nyanguge?
Nakaaga hapa Nyanguge lakini nilikuwa nimetoka.
Ulikuwa umetoka. Lakini mlikuwa kama muda gani mnakadiriana hamjawasiliana kwenye simu kwenye nini?
Hata jana niliona naye kwenye saluni yake pale.
Na alikuwa anajishughulisha masuala ya saluni. Aisee, poleni sana. Na hapa kwake yeye alikuwa anaishi na nani?
Na watoto wake.
Watoto wake wenyewe ni wazima. Basi sawa sawa, tuko pamoja. Huyu ni shangazi yake na marehemu ambaye yeye amepewa taarifa ila hawakai pamoja. Ameweza kupewa taarifa tu kwamba ndugu yake, shangazi yake ameweza kufanyiwa tendo hilo la kuchinjwa. Kwa hiyo tunaendelea kuchukua habari kwa ndugu na jamaa na wengine ili tuweze kufikia manani. Habari mama, shikamoo.
Marahaba, asante.
Poleni na msiba. Wewe ni jirani au ni ndugu yake?
Ni rafiki yake.
Rafiki yake. Habari hizi umezipokeaje na umezipata saa ngapi kwa muda gani?
Hizi habari nimezipata kwenye saa 12 kipindi nakuja kufungua kwenye ofisi yangu, ndio tunapewa taarifa kwamba Mama Dia Joyce kachinjwa kiukatili, ndio tukakimbia kuja kuangalia kwetu, tukakuta Joyce hayuko duniani.
Na hapa kwake alikuwa anaishi na nani na nani?
Yeye anaishi na familia yake, mume wake yuko kikazi, huwa anaonekana mara moja moja, kwa hiyo hapa anaishi na familia yake, kwa maana kwamba yeye analala humu ndani peke yake, alafu watoto wanalala kule peke yao.
Kwenye hii nyumba kubwa hii hapa ambayo amefanyiwa tendo nyuma analala peke yake.
Analala peke yake kwenye ile nyumba.
Watoto wanalala kwenye hii nyumba. Kwa hiyo watoto hawakuweza kuzulika.
Naona wao hawakuzurika na hawakuweza kupata nafasi ya kujua kwamba mamake amefanyiwa ukatili.
Hapa mlango unavyoonekana hivyo, mlango umevunjwa au kwa kawaida tu?
Baada ya kuja tumekuta watu wamezingira, tukuweza kuangalia zaidi.
Basi sawa sawa. Habari yako mama?
Salama tu, tumeshapoa.
Poleni kwa tukio hili. Vipi, huyu ni jirani yako au ndugu yako?
Dadangu.
Dada yako? Mara mwisho kuonana naye ilikuwa ni lini?
Jana.
Jana. Umelipokeaje tukio lenyewe?
Nilipokea kwenye muda wa saa 1.
Saa moja. Hakuwa na mgogoro na mtu yoyote?
Hakuwa na mgogoro.
Pole sana.
Asante.
Tuko pamoja.
Naye.
Sawa. Tuko katika eneo hili tukiendelea kuchukua habari za hapa na pale, na tutamtafuta mwenyekiti wa mtaa ili atuweze kutueleza mawili matatu kuhusiana na kifo cha Joyce ambacho kimeweza kutokea hapa maeneo ya Nyanguge. Habari yako kaka?
Salama kaka.
Poleni kwanza kwa msiba.
Tumepoa.
Vipi mlipokeaje tukio hili la ndugu yetu Joyce ambaye ameweza kufanyiwa tendo la ukatili kwa maeneo haya ya nyumbani kwake, kama wewe jirani au ndugu?
Kwa kweli ninalipokea kwa masikitiko makubwa sana.
Na umepata taarifa mida gani labda?
Kwa kweli taarifa bado sijapata taarifa zozote zile. Ila tu tunashangaa tu kukuta tukio la namna hii.
Poleni sana.
Na sisi tumepoa.
Poleni sana.
Tumepoa.
Basi tuko pamoja, Mwenyezi Mungu aendelee kutupa subira.
Haya, asante.
Asante sana. Basi tutarudi tena tukimpata mwenyekiti ili aweze kutueleza mawili matatu kuhusiana na tukio hili. Asante sana. Tunaendelea kuchukua maelezo mbalimbali kutokana na maeneo haya ambapo yameweza kutokea tukio la kusikitisha la Bi Joyce kufanyiwa kitendo cha kikatili hapa nyumbani kwake, na hapa tuko na mtoto wake ambaye atatueleza mawili matatu kuhusiana na tukio la mama yake liweza kumkuta. Ndio, habari yako bwana?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Michael Daudi Michael.
Pole sana kwanza kwa tukio lililotokea.
Asante, tumeshapoa.
Ilikuwa kuwaje hapa paka ikafikia hatua kama hii?
Ilikuwa asubuhi muda ya saa 1 kama na nusu.
Ndio. Ndio.
Nipo nyumbani kwangu nimelala.
Ndio. Ndio.
Amepita mamangu mzazi ambaye ana biashara zake za samaki akiwa anaelekea ziwani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akapita kwa mdogo wake amsalimie.
Ndio.
Amefika amekuta damu mlangoni, wakiwa watoto wa Joyce wamelala kwenye nyumba nyingine tofauti.
Ndio.
Sasa ikabidi awaamshe, akawauliza mbona kuna damu mlangoni, mama yenu yuko wapi?
Ndio. Ndio.
Wakasema sisi mama amekuja usiku, sasa tumejua bado yumo amelala. Unaona. Sasa akamwambia mfuateni sasa kaka yenu nani, Mika, ambaye ndio mimi. Wakaja sasa, siko mbali sana. Nikaja nikaikuta damu, na mimi nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Juma Kibora, tulikuwa tumekaa nyumbani. Tukawa tumekuja naye. Tumefika hapa tukaikuta hiyo damu mlangoni sebuleni. Nikajaribu kusukuma mlango, ukakataa kwenda ndani. Ikabidi niuvute mlango kuja nje. Nimeuvuta mlango kuja nje, nimekutana na mamangu mdogo Joyce amefariki, amechomwa na kisu, na kisu kiko pale pale.
Kachumwa eneo
Nahisi maeneo haya hatujamgeuza, lakini ni maeneo haya damu, maana nilikuwa naiona inavilia shingoni, na kisu kiko pale mpaka kimepinda, jambia lile.
ndio shingoni, kimepinda jambia. Si poleni sana.
Tumeshapoa.
Kwa ameacha watoto wangapi?
Ameacha watoto 6.
Watoto 6. Na hapa alikuwa anaishi yeye peke yake, mume wake
Mume wake ana wake wawili, yuko kwa mke mkubwa Bariadi, huwa ni dereva wa malori
wawili, Bariadi, dereva anafahamika kwa jina kama nani?
Masai Nshashi.
Saishashi. Aise, poleni sana, poleni sana.
Asante,
Mwenyezi Mungu awape subira kia tukio kama hili, basi Mwenyezi Mungu ataendelea kuwapa faraja.
asante. Aya, inshallah.
Nashukuru kwa hayo, tuko pamoja.
Aya.
Asante sana. Haya. Huyu alikuwa ni mtoto wa marehemu ambaye ni mtoto wa dada yake na marehemu, ambaye yeye amekuwa wa kwanza kufika hapa na kushuhudia kwamba mama yake mdogo ameweza kufanyiwa tukio hilo la kinyama la kikatili zaidi na kupelekea kupoteza maisha. Na inaonekana kwamba mme wake ana wake wawili, ina maana alikuwa kwa mke mwingine, basi imeweza kupelekea hivyo, imefikia hatua mpaka marehemu ameweza kuacha watoto 6. Mwenyezi Mungu aipumzishe mahali pema roho ya Joyce.
Nyamaza mwanangu.
Ana mamangu. Sio mama. Mamangu. Mama. Namtaka mama, namwombeni mama. Siko mama. Mama. Mamangu. Labda sio yeye mamangu. Sio mamangu. Jamani, mimi yangu jamani, nimebaki wawili. Mamkubwa mama. Mamangu. Mamkubwa. Mamangu. Mama. Mama amempeleka wapi? Mama. Mama.
Mamangu.